Naam, mtazamaji bwana, leo tuko hapa na kijana kama unavyomwona, ataelezea historia ya maisha yake. Kiukweli historia ya maisha yake ni ya kusisimua ukilinganisha vitu ambavyo amevipitia tokea mwanzo mpaka sasa hivi hapa alipo, ni kwamba ukimsikiliza wewe mwenyewe utajifunza kitu na pia vile vile itakugusa hii story kwa namna moja au nyingine, bila kujali umri uliokuwa nao. Lakini kijana huyu hapa leo atajitambulisha jina, umri na vitu ambavyo amevipitia vyote atavielezea hapa hapa. So cha msingi zaidi kwako wewe ni kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha tu unakuwa karibu nasi, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu una share pia hii video kwa sababu tuna uhakika kabisa kwamba ina uwezo wa kubadilisha maisha au inaweza ikamfundisha mtu mwingine na yeye pia akapata kama elimu kwa namna moja au nyingine kulingana na kisa cha kijana mwenzetu hapa. Bwana, mambo vipi kaka?
Kama kaa inakuwaje blaza?
Bwana fresh. Kwanza kabisa ungejitambulisha kwanza, unaitwa nani, una umri gani?
Mimi naitwa Brighton Chimwaga. Ni mzaliwa wa Dodoma, Tanzania. Natokea wilaya ya Chamwino, Dodoma. Si kwetu tupo wanne. Mimi ndo mkubwa kwetu. Mimi ndo mtoto wa kiume, wote tumezaliwa wanawake.
Sawa sawa. Kwa katika familia yenu wewe ndo mtoto wa pekee wa kiume?
Mimi ndo mtoto wa kiume katika familia. Kwetu tupo wanne. Mtoto wa kike watatu, mwanaume mimi peke yangu.
Sawa sawa. Naam. Vipi kuhusiana na malezi, labda mmelelewa vipi? Mmelelewa na pamoja na wazazi wote wawili au mmoja, au malezi yenu kwa ujumla yalikuwaje nyumbani?
Simelelewa na mama. Nimelelewa na mama. Mzee wetu, baba yetu ashafariki muda sana.
I see.
Tumelelewa na mama, baba yetu ashafariki muda sana.
Sawa sawa. Naam. Vipi kuhusiana na swala la elimu, labda una elimu gani, umesoma mpaka wapi au bado unasoma mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi somi, elimu yangu ilikuwa darasa 7. Maisha darasa 7. Sikupata bahati tena ya kuendelea.
Sawa sawa. Sasa brother Brighton, hebu tuelezee pale nyumbani mmelelewa lelewa vipi? Yani mama alikuwa anawalea vipi? Alikuwa anawakaza nini msome ili mjikwamue, au alikuwa anawapeni kazi, au alikuwa hajali kabisa kuhusiana na elimu?
Bi mkubwa alijitahidi sana swala la kutusomesha nini. Lakini kikweli mambo ya pesa. Mambo ya pesa ndio ilikuwa kila kitu. Sababu mimi nilifaulu shule ya msingi, kwenda sekondari, lakini sikubahatika kwenda kwa sababu ya pesa. Ndio maana maisha yangu baada ya kuona maisha magumu nikaamua nitoroke nyumbani Dodoma nije Dar es Salaam kutafuta maisha.
Sawa sawa. Naam. So kutokana na ugumu wa maisha nyumbani ukaamua utoroke uje Dar es Salaam. Hebu tuelezee safari yako ya kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam ilikuwaje? Yani maana umesema kwamba umetoroka, na kwa nini uliamua kwanza utoroke?
Da! Blaza, maisha nyumbani yalikuwa magumu sana, yani magumu sana. Yani maisha ambayo hata mwenyewe ungekuwa laiti unaishi nyumbani usingeweza kuishi. Maisha ambayo mnatoka asubuhi, mnaamka asubuhi hamjala chochote, mmeenda shambani, mkienda mkichuma chuma miogo, sometime ndo mnachemsha kule na kuni. Yani maisha nyumbani sio mazuri, shortcut tu. Yani mimi ndo unavyoniona, mimi ndo nategemea, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Sababu mamangu mtu mzima sana, kashatulea sana mpaka tulipofikia.
Sawa sawa. Naam. Je, safari yako ya kutoka kule Dodoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya lengo la kujikwamua kimaisha ilikuwaje?
Bwana, mimi baada ya kuona nyumbani maisha magumu, nilijitahidi sana kuomba ruksa kwa bi mkubwa anipe baraka zake nije Dar es Salaam, lakini bi mkubwa alipinga kabisa swala mimi la kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Alipinga sana. Kidakika mwisho mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi ambaye nisimalizaga naye shule huko kweli, alitanguliaga Dar es Salaam, nilikuwa naongea naye mawasiliano. Mwisho wa siku mimi nikaona bora nyumbani niondoke nisiwaage. Mimi nilidandia gari nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha. Sababu kutafuta maisha. Baada ya kuja Dar es Salaam, kiukweli rafiki yangu ambaye nilikuwa nawasiliana naye mimi sikumpata tena hewani. Sikumpata hewani wala nini. Mwisho wa siku mimi nikawa nahangaika hangaika na piga huku na hangaika na hangaika huku. Nikajikuta naenda Kariakoo, naishi Kariakoo, nalala Kariakoo. Kariakoo nimelala sana nje ya maduka, nje ya Kariakoo, nje ya maduka usiku unachukua kiboksi au unachukua kimtu ambacho unaweza kupata sokoni, unaweka chini unalalia. Nimeishi sana Kariakoo sana sana. Nimelala sana nje ya frame sana.
Naam. Kwa hiyo ulivyokuja huku Dar es Salaam, labda kulikuwa kuna mtu ambaye unamtegemea kwamba ukija huku atakuwa yani kama wewe utakuwa mgeni wake, au ulikuja tu?
Rafiki yangu aliniambia nije Dar es Salaam atanitafutia kazi Na atapata sehemu ya kukaa. Lakini baada ya kufika huku kweli sikumpata hewani tena. Sikumpata hewani tena.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Kipindi hiko nilikuwa na miaka kama 10 na ngapi? 19 hivi. Miaka 19. Kwa miaka 19.
So baada ya kumkosa rafiki yako ndo ukaamua ukawa unalala Kariakoo tu pale.
Nimelala sana Kariakoo nje ya frame. Frame za maduka, ikifika usiku nachukua kiboksi tunatandika, tunakuwa tupo wengi tu tunalala. Na ndo safari yangu ya maisha yangu ndo ilianzia mimi Kariakoo kiukweli. Nimebeba sana mizigo. Nimebeba sana mizigo mpaka situation ambayo imenikuta mimi mpaka leo nimekuja hapa. Yaani ndo maisha yangu alipoanzia. Yaani huko ndo chimbuko la maisha yangu ndo lilipoanzia huko. Baada ya kutoka Dodoma mkuja Dar es Salaam nikafikia Kariakoo, kule ndo mambo yote yalianzia kule.
Sawa sawa. Hebu tuelezee kidogo maisha yako pale Kariakoo, ulikuwa unakutana na changamoto zipi ukizingatia kwamba unalala nje?
Changamoto zipo blaza. Changamoto zipo. Kwa sababu sometimes usiku wanakuja walinzi, maaskari wanakuwa kwa patrol, wanatiririsha, tunaona basi siwezi. Na siku nyingine ushaye kupigwa kabisa hadi kupigwa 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 kupigwa. Kwamba tusiwe tunalala hapo tunatari kwa nini? Changamoto zilikuwa nyingi sana. Sometimes unaweza kuonekana unaonekana wewe kibaka kwa sababu ya tabia za watu wengine nini.
Sawa sawa. Kwa hiyo wakati unalala pale nje labda ulikuwa huku unajishughulisha shughuli zipi sana sana? Huko tu unalala unatangatanga asubuhi, yani ulikuwa unajishughulisha na nini kipindi unalala nje pale Kariakoo?
Kikubwa mimi bwana nilikuwa nabeba beba mizigo, sometimes naingia sokoni, ingia sokoni chini kule mashimoni, kiingia kule kibeba beba vinyanya nini, nakuwa napata hela. Maisha yalienda. Mwisho wa siku sasa mimi nikapata kazi. Rafiki yangu kule baada ya kupiga piga nini harakati akaniambia bwana mimi na ndugu yangu bwana, jamaa mmoja na dela lake la nyanya kule kuna mfanya bebea bebea. Akaniambia bwana mimi na ndugu yangu bwana, nafikiri naweza kukutafutia sehemu fulani ukaenda ukapiga kazi.
Sawa sawa. Naam. Hiyo ndo kile kisa ambacho ulitudokezea kwamba kuna issue ya matikiti, kama nakumbuka kuna swala la matikiti lilitokea. Hebu tuelezee kuhusiana na hiyo issue ilikuwaje?
Swala matikiti. Matikiti ni mwanamke ambaye alinifelisha sana. Alinifelisha sana, yani alinifelisha sana. Kwa sababu baada afu najua bwana, wewe una haraka sana, kuna vitu vingine unajua. Kuna vitu vingine vingi sana na vingine niviongee.
Hebu tuelezee, tuende taratibu.
Vingi vingi sana. Yaani baada kwanza Kariakoo mchizi akanitafutia tafutia kazi.
Hebu tuelezee harakati ambazo ulikuwa unapitia mara tu baada ya kufika town, ukasema kwamba ulikuwa unalala nje. Hebu tuelezee hapo, ulijishughulisha na shughuli zipi mwanzoni?
Mwanzoni mimi bwana nilikuwa nabeba mizigo Kariakoo kule, beba sana mizigo, nyanya, matikiti matikiti haya. Kile mwisho wa siku sasa mimi ile kazi baada ya kuanza kukimbizwa kimbizwa kule usiku wanakuja wazee wanatusumbua sumbua. Mwisho wa siku sasa mimi jamaa yangu mmoja ambaye kwa mbebea bebea nyanya akaniambia, mwanangu mbona unaweza, kuna kazi sehemu fulani unaweza nikakupeleka afu ukaweza kuifanya, kwa sababu kama unaweza kulala hapa, unalala usiku kucha, siku zote upo hapa unalala kwenye box nje, unajua usingizi wako uendelea sehemu unalipwa. Kweli mimi nikaona kweli hapa sijakosa kitu. Jamaa akanitafutia kampuni moja ya ulinzi. Nipiga sana kampuni kazi ya ulinzi, nipiga zaidi ya miaka miwili. Baada kupiga kazi ya ulinzi miaka miwili, lakini da haikuwa bahati yangu. Haikuwa bahati yangu, mwisho wa siku waliiba. Waliiba.
Hii kazi ya ulinzi hii labda hakuhitaji vyeti labda au mafunzo yoyote, ulipewa tu kazi moja kwa moja au kwa sababu kulikuwa kuna mtu unafahamiana naye?
Hamna, kwa hamna mafunzo yote. Unajua kazi ya ulinzi, unaweza ukaanza kwamba leo kesho ukapewa, imradi tu uthibitishe tu barua mdhamini nini. Mwisho wa siku mimi bwana tukaanza kazi bwana, nimepiga piga sana sana, nimepiga zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili hivi. Lakini mwisho wa siku sasa wale bwana wakatuibia sisi. Walipotuibia inaposemekana sisi tuliambiwa sisi ndo tumeiba.
Yani sehemu ambayo mnalinda, mlikuwa mnalinda wapi kwa?
Sisi wanalinda mjini huko town. Ilipotea waliiba vitu vingi sana, hela, ma TV, vitu kibao. Wakatuweka ndani. Tulikaa ndani zaidi ya wiki mbili. Ambao tufanya uchunguzi. Lakini mwisho wa siku sasa unajua kwenye haki tu inabaki kwa haki. Mwisho wa siku sasa mwisho kuja kufuatilia nini, akatuambia uchunguzi unaendelea tu, turudi nyumbani, tukatumetolewa. Lakini sasa mwisho wa siku sasa mimi harakati nikawa sina, mshua tugia kama 50,000 50 tu. Mazo 50,000 laki kwa ajili ya kukaa nyumbani siku kadhaa, sema mishahara yetu watatugea.
Naam, hebu tuambie ulivyotoka jela baada ya hiyo kesi ya kuibwa sehemu ambayo nyinyi mlikuwa mnalinda, nini kilifuatia?
Sasa kiukweli bwana, kibarua kiliota nyasi. Tuliambiwa taitwa, lakini mwisho wa siku hakuitwa wala nini. Sema kimbi tunatoka kituoni, mshua itugea kama 50,000 au kama laki hivi. Na wakati wapo mimi unajua nilikuwa nishapanga, afu nilikuwa nakaa na mwanamke. Kwa hiyo nilivyotoka vile nikaona sio kweli tena nirudi tena town nianze kuishi maisha ya tabu, nikaona bwana nifungue biashara yangu. Nikafungua biashara ya matikiti sasa.
Kwa hiyo kipindi ambapo ulivyopata kazi ya ulinzi ukaamua uchukue chumba na ukapata na mwenzio wa kuishi naye.
Ya, nimpata mwenzangu. Nimekaa naye sana, kile mwanangu ndo mwenzangu ndo alikuwa chanzo cha tatizo hiyo. Sasa baada ya kufungua biashara ya matikiti mimi mwisho wa siku mimi nikitoka nikirudi ndani nakuta mwenzangu hela zote enda ananywea pombe, nakuta hela ndani skuti, nakuta ananywea hela, mtu kalewa chakali namfuata kwenye viduka vya pombe. Nakuta hata 100 hana, kimuuliza hana la kusema zaidi ya kumbeba tu kumrudisha ndani. Yaani
Huyo ulikutana naye wapi yani mlikutana vipi?
huyu bwana mimi nilikutana naye kiukweli katika mihangaiko yangu tu hapa hapa mjini. Lakini mwenzangu alibadilika ghafla tu, yani ghafla. Kwa sababu nilivyokuwa naye sio tofauti na mwanzo alivyokuwepo. Tofauti na mwanzo alivyokuwepo. Yaani alibadilika ghafla ghafla, yani ghafla.
Sasa kwa muda huo ambao ulivyokuwa unaishi, ulivyopata ajira na baadaye ukaja ukapata matatizo ya kuwekwa ndani, ulishafanya mawasiliano labda na nyumbani kule ndugu zako, mama na watu wengine?
Kweli bwana. Unajua kuna vitu vingine katika maisha usiwe sana mzigo kwa watu. Unajua si wengine kama daraja kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Mimi ndo baba, mimi ndo mama. Na hivi mamangu ni mzee, si yani hawezi kunisaidia chochote anachojua. Mimi hapo nyewe yani natoka tuna simu nyingi tunaambiwa nitume hela nini nini. Yaani mimi ndo baba, mimi ndo mama. Kiukweli tu. Yaani nyumbani mimi yani hamna msaada wote ambao unatoka nyumbani zaidi ya mimi ni kuwasaidia.
Kwa hiyo walipata habari kwamba ulipata ajira na sehemu ambayo ulikuwa unafanya kazi ikaibwa, alafu mkaonekana nyinyi walinzi ndio mmefanya njama.
Taarifa ilifika nyumbani lakini hamna chochote ambacho kiliendelea kwa sababu hiyo route ya kutoka tu kule kuja huku nifuatilia ni mtihani. Kwa mimi chochote ningenikuta hata ningeenda jela, nyumbani tu angepata taarifa tu labda huyu alikamatwa au angejua mimi nimewapotezea tu.
Sasa na tukizingatia kwamba nyumbani ulivyotoka ulitoroka ukuaga, mama mzazi alikuzuia usitoroke, lakini wewe baadaye ukafanya maamuzi ya kutoroka. Ulivyokuja kupatwa na haya matatizo, waliyapokeaje? Labda walisema kwamba ndio maana tukuruhusu wewe uende na nini au urudi nyumbani?
Unajua toka nilipokuja mjini mpaka tukio lile linanitokea nilikuwa nishaishi zaidi ya miaka miwili. Zaidi ya miaka miwili hata mitatu inafika. Kwa wakati mimi mpaka tukio linanitokea ile nyumbani washaanza at least kula matunda yangu. 200 100 wanapata at least, hata kama sio kikubwa lakini kidogo kwa kinaenda nyumbani. Yaani mwenzangu ndo kanirudisha sana nyuma kwanza kimaisha, kimaendeleo. Kwa sababu baada ya niibia hela zangu mara nywa pombe, mtaji kweli ulikata. Mwisho wa siku wala mimi rafiki yangu tena ndio alinitafutia kazi na mimi kwa sababu maisha yangu yalikuwa magumu. Kiukweli mimi sikupeleka cheti, sikupeleka kitu chochote. Mimi nilipewa kazi nikaanza kufanya kazi mortuary. Na huko ndo chanzo cha maisha yangu mimi kuharibika na kuyumba sana. Sababu mpaka sasa hivi mimi silali usiku kwa raha. Nasumbuliwa mimi, naomba nitangaze, niongee nilichokifanya.
Utangaza
Ya, nitangaze, niongee kitu ambacho nilikifanya.
imekuwaje? Kwanza hebu nakurudisha kidogo nyuma hapa kuhusiana na hii issue. Ilikuwaje kuwaje yani mpaka wewe ukajikuta kwamba umeyafanya ambayo uliyafanya? Watazamaji wangependa kufahamu kwamba nini hasa kilitokea mpaka ukajikuta umefanya hivi vitendo.
Kaka. Yaani ingekuwa amri yangu mimi siwezi kuongea. Ingekuwa amri yangu mimi siwezi kuongea, lakini kwa sababu mimi nasumbuliwa na naambiwa kila siku tangaza, sema. Blaza, yani sijui niseme ni tamaa, sijui ilikuwa ni kudanganywa, sijui nilikuwa nini. Blaza, mimi nilifanya kweli mapenzi na maiti.
Mochwari kipindi uko kazini,
Ya, nilifanya mapenzi na maiti. Nilifanya kweli mapenzi na maiti.
hebu tuelezee vizuri hapo, siku hiyo ilikuwaje? Yani uliingia kazini saa ngapi? Na hiyo maiti ilikuwepo au iliingia wakati wewe tayari ushaingia kwenye shifti yako ya kazi? Hebu tuelezee hapo, siku hiyo ilikuwaje?
Bah!
Ile siku bwana, mimi nakumbuka mimi niliingia shift ya usiku. Ilikuwa jioni. Ule mwili mimi nafika tu ndio ulikuwa umefika. Dada alikuwa aliumwa tu kichwa ghafla akafa.
Mujibu wa ndugu zake walivyokuelezea.
Kwa mujibu wa ndugu zake na maelezo ya daktari. Ule mwili sisi tulipewa kazi ya kusafisha. Kumbuka baada ya siku tulikuwa wawili, lakini mwenzangu yeye ni mlevi sana, mlevi sana. Anakunywa sana pombe. Ifika usiku yeye alikuwa kazima. Kwa mimi kwa sababu najua kabisa hapa nikifanya kazi mimi mwenyewe najua huku na hela percent fulani nitamzidi. Mimi nilikweli nilianza kusafisha ile maiti
Dada,
ya mwanadada. Sasa mimi bwana sijui kitu gani kiliniingia, lakini nilijikuta nafanya mapenzi na maiti.
labda ningekuuliza tu hapo, umesema kwamba mwenzio yeye huwaga anatumia pombe, na kwa mujibu wa kazi ambazo nyinyi mnafanya mochwari ni kazi ngumu sana na zinasababisha watu kidogo wanajiboost kwa ajili ya kuwa na ile ujasiri. Kwa upande wako wewe ni kipi ambacho huwaga unatumia wewe, utumiaji chochote?
Kaka, mambo mazito sana. Unaweza kaniuliza hivi unavyoniuliza, kuna vitu vingi yani laiti ingekuwa mimi kama mimi nisingesema. Lakini yeye ananifuata hadi usiku, ananiambia niongee, niseme, nitangazie umma kama mimi nilifanya mapenzi na maiti, mimi ni mpenzi wake. Niwaambie watu. Ndio maana mpaka leo wewe umekuja hapa, unaosemekana ni kweli. Mimi nikikuta watu wamekaa wengi, inabidi niseme kufanya mapenzi na maiti. Mambo haya ni kama yale ya kubawa. Kubawa kwa kupitia, kisha kupitia tu. Usipomtangaza kesho anarudi tena. Kweli mimi nateseka sana. Nishahangaika sana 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 sana. Nishaenda kwa watumishi wengi. Kuhangaika jambo linitoke, lakini mwisho wa siku da. Kila siku ndio hivyo hivyo ananifuata ananiambia tangaza, sema, tangazie umma mfanya mapenzi na maiti. Kweli mimi nimefanya mapenzi na maiti.
Na siku hiyo kama unakumbuka vizuri, siku ya wewe kufanya mapenzi na maiti ilikuwaje? Umeniambia kwamba ulikuwa unaisafisha. Baada ya hapo, yani nini hasa kilichokushawishi mpaka ukafanya hivyo? Ni kwamba na wewe pia kuna madawa labda unatumia, labda pombe, au ni kwa sababu labda, yani ni nini hasa ungetufafanulia, kwa sababu ndio Mungu.
Sasa sisi bwana katika maana ya mambo haya pia, upande mwingine ilikuwa tamaa, upande mwingine ilikuwa ni ushawishi. Sababu katika safari yangu ya kuhangaika ndio hivyo, sawa nimeishi hivyo, lakini kuna sehemu nyingi ambazo mimi nishapitia. Sababu ugumu wa maisha ulisababisha mimi nihangaike sehemu nyingi. Nishaenda kwa waganga mimi, nishaenda kutafuta utajiri. Na vitu nishaambiwaga nikifanya mimi nitakuwa tajiri. Ikiwa napingana nafanya vitu ambavyo vinampinga Mwenyezi Mungu nitakuwa tajiri. Kimoja wapo shaiti ambayo nilipewaga ilikuwaga hiyo. Kwa hilo lakini na kwanza nilishindwa, lakini mwisho wa siku najikuta nimefanya mapenzi na maiti. Sasa mimi sielewi yani.
Kwa hiyo umefanya mapenzi na maiti kutokana na sharti la mganga.
Nikisema shaiti la mganga nakuwa nakosea, kwa sababu kama mganga aliniambia na nilishindwa raundi ya kwanza. Sasa kwa nini sasa hivi nimejikuta nafanya mapenzi na maiti? Sasa sikujua labda kuna kitu labda alinifanyia, labda washanifanyia madawa yake au nini, lakini kweli nimefanya mapenzi na maiti. Sasa mbaya zaidi, maiti yenyewe inanisumbua kila nikikaa usiku inanifuata. Inaniambia nitangaze, niseme ukweli, nitangazie umma kama mimi ni mpenzi wake na nilifanya naye mapenzi na maiti.
Baada ya kufanya tu mapenzi na maiti, siku hiyo hiyo ikaanza kukusumbua usiku, au ni kesho yake ndugu zake walikuja kumchukua? Ni tunataka tufahamu pia hapo kwamba ndugu zake walikuja lini kumchukua na walimkuta katika hali gani, na labda nini kilitokea baada ya ndugu zake kuja kuchukua mwili kwenda kuuza.
Kiukweli nani walipokuja asubuhi hakuna chochote ambacho kilijulikana, labda pale kazini kujua labda kitu hiki kimetokea hivi na hivi. Hamna chochote ambacho kikweli kilijulikana. Niliondoka na mwili wao, na mimi kesho yake ile niliondoka zangu baada ya ukabidhi wale walipokuja wakachukua na mwili wa ule na mwili mwingine, niliondoka zangu. Nakumbuka nimerudi zangu nyumbani nimelala. Kitu cha kwanza ambacho mimi nianza kuona mabadiliko, nilikuwa nimelala, niliota ndoto ya ajabu sana.
Ndoto ya ajabu sana, yani sana sana.
Ndoto ilikuwaje? Hebu tuelezee kwa nini unasema kwamba ni ndoto ya ajabu?
Sababu kitu nilichokifanya kule kilinirudia mara ya pili. Yani niliota nafanya tena mapenzi na maiti vile vile. Niliota nafanya tena mapenzi na maiti. Nikajikuta na mstuka hivi, najikuta nimevua nguo zote.
Usiku huo sasa nyumba.
Mimi kazini jamaa, mimi siliingia shift ya asubuhi. Niliingia shift ya usiku. Kwa hiyo asubuhi jamaa walikuja wakanitoa. Mimi niliondoka kama saa 5 hivi na saa 6 kazini. Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani nikasema ngoja nilale. Baada ya kulala ni ile tukio nilifanya kule lilijirudia. Yaani kuonesha mimi nipo kule tena nafanya kile kitu. Kitu ambacho mimi kilinichanganya, nikaona hiki kitu sio cha kawaida. Nilijikuta nimevua nguo zote. Nguo zote nilipo uchi na tayari nilikuwa nisha nini? Kwa nisha namna gani? Nikaona mbona hiki kitu sijaelewa. Nikachukulia hizi, nikaona labda ni ndoto tu kwa sababu nimefanya kila kitu. Baada siku tatu, nakumbuka siku tatu, mimi usiku kwa nimekaa zangu na chati chati nacheza zangu simu. Kumbuka yeye usiku ilikuwa mida kama saa 5 hivi ya usiku. Baada ya siku tatu hiyo siku nipo nyumbani. Nakumbuka ile siku nipo nyumbani. Kwanza yani ulikuja upepo ghafla, upepo ambao yani sikujua ule upepo umetokea wapi. Upepo ulikuja ghafla. Mara ghafla nikasikia naitwa jina langu. Akaniambia njoo. Nikamwambia yule ni yule yule dada ambaye nilifanya naye mapenzi
Siku hiyo.
mochwari. Ananiambia njoo, njoo mchumba wangu. Mimi nilistuka sana, nilistuka sana sana. Nilipiga kelele, nilihisi labda naota. Lakini sasa mbaya zaidi napiga kelele lakini hamna sauti ambayo sauti inatoka. Sauti yangu ilikuwa ni kama yani kama nimekula kitu, yani kama nimewekewa kitu, yani haitoki sauti ndogo. Ananiambia njoo mpenzi wangu, njoo. Sasa mimi kana napiga kelele. Kiukweli nastuka, tulimuona mbele yangu hapa tena. Yeye akaniambia njoo mpenzi wangu, njoo. Utaki? Utaki? Nitakutesa mpaka useme ukweli, mpaka utangazie umma, uambie watu ukweli. Akapotea. Kiukweli mimi nilienda kazini asubuhi. Mimi niliacha kazi. Kiukweli kazini niliacha kazi. Siku ya pili tuliulizwa maswali mengi sana, kwa nini nimeacha kazi? Nimeacha kazi, lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia bwana, nimeamua nataka nirudi nyumbani. Nilipotoka pale wakanipa hela zangu, mbona adaidai hela kidogo. Akaniambia bwana njoo baada ya siku kadhaa uje kuchukua hela. Toka ile tukio ambalo lilitokea kunitokea ule hakurudia tena. Mimi nimeacha kazi, wakaniambia nikae wiki moja nikafuata hela zangu. Kweli mimi nikaenda nikaa shangaa cha soko kanigea hela zangu. Mimi nikahama nilipokuwa nakaa. Nikatoka ile sehemu nilikuwa nakaa. Nikatoka kabisa nje ya Dar es Salaam. Nikahamia Bagamoyo. Bagamoyo kuona labda ni nyumba labda sasa hivi kuna mauzauza ambayo labda yatanitokea tena. Kwa bora niende kidogo nje ya mji. Yaani huko nilipoenda afadhali hata ya huko. Afadhali hata ya huko yani, afadhali hata ya huko.
Hali ilikuwaje?
Nadhani dada. Lazima mambo yalitokea makubwa sana. Sana.
Ehe, hebu niambie, umesema kwamba kuna kipindi unakimbia, yani imefikia hatua mpaka ukiingia chooni huyu bidada anakutokea. Hili swala labda watu ambao unaishi nao walikuwa wanalichukulia wapi?
Kiukweli bwana, watu wako wamelala nimepagawa. Kwa sababu mwanangu hata kama wewe yani ungekuwa hata wewe yani hata ungekuwa wewe lazima watu wangekuwa wamepagawa, kwa sababu wewe huwezi kitu cha kawaida, mtu umetoka chooni umeingia mzima, unatoka wa kelele, upo uchi, unapiga kelele unasema nimefanya mapenzi na maiti, nimefanya mapenzi na maiti. Lazima hata kama wewe ukiniona lazima ujue ni michizi. Kweli dada. Maisha yangu sasa yani pale nikaanza kwanza nilitengwa sana, nilitengwa sana. Kuonekana michizi kwanza, kana kama mchawi. Sababu yani nikaonekana labda kuna vitu ambavyo mimi nimevifanya, afu na kule sitoshi, kule mimi ni mgeni. Kule kumbuka nimehamia, nilikuwa nakaa Dar es Salaam. Kwa watu hawakunijua mimi nimetokea hapo, kwa kila mtu akanaongea lake.
Watu waliongea mengi sana, yani mengi sana. Nilitengwa, yani walikuwa wananitenga ndo kisaikolojia walikuwa wanazidi kuniharibu.
Sasa kwa hiki kitu ambacho kimetokea, watu wakawa wanakuona kama vile umechanganyikiwa, labda hii issue ilikuwa inakuathiri kiasi gani katika swala zima wewe ni kijana, fedha na vitu vingine kama hivyo, ilikuwa inakuathiri vipi watu ukitaka kukupa kazi na wakizingatia kwamba kuna sifa zimeshaanza kusambaa mitaani kwamba wewe huwaga unachanganyikiwa, ilikuwa inakuathiri vipi swala la kupata kazi nyingine za kujikimu?
Mimi bwana ilikuwa inanikosa sana kwa sababu mimi kule Bagamoyo nilianza kuvua, nilikuwa mvuvi. Nimevua sana sana. Kwa mbwale vizidi kutokea basi hata kule baharini wenzangu wakawa wananitenga. Sana sana. Tengwa sana. Sababu ilifika stage mpaka nikaambiwa utatoa kafara sijui nini. Sababu yani sumbua sana sana. Sumbua sana.
Kwa kutokana na hii issue, labda mambo haya yalikuwa yanatokea, na maana kwamba je, siku hiyo kwamba kwa mfano usipotangaza ndio maiti inakutokea usiku, ukitangaza maanake usiku unalala kwa amani au mambo yanakuwa yale yale?
Nikitangaza hivi nakuwa nalala kwa amani, nakuwa nalala kwa amani sana. Nakuwa nalala kwa amani lakini ndoto zinakuwa hazitoki. Sababu ndoto inakuwa hazitoki kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa utangaze kila siku.
Kila siku ya Mungu, ni kila siku inapofika hapa inabidi niseme nimefanya mapenzi na maiti. Nimefanya mapenzi na maiti. Ndio maana hata hapa leo naongea nasema nimefanya mapenzi na maiti. Ni ngumu sana kuelezea kitu hiko lakini da imenibidi tu kwa sababu fusiwa sana.
Imekubidi yani.
Fanya mapenzi na maiti. Ni kweli nimefanya mapenzi na maiti.
Sasa kwa hili swala labda familia yako inaichukuliaje hili jambo baada ya kuonekana umekuwa ukijitangaza hivyo, au wewe wakati mwingine unapokuwa labda unarukwa na akili, unapotoka mbio labda chooni au sehemu tofauti tofauti, familia inachukuliaje hili swala?
Upande wa familia yenyewe da umehangaika, afu kumbuka sisi kwetu tupo wanne. Tupo wanne, afu at least mimi najua ndio mtu ambaye nilikuwa najiweza kidogo, labda ambaye nimekuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Mimi sina msaada wowote. Yaani mimi ndo baba, mimi ndo mama. Sababu nimekuja huku ndo nilikuwa mimi ndo namhudumia mama yangu nini. Mama yangu sasa hivi ni mzee sana. Yaani sina msaada wowote kiukweli kutoka katika familia yangu. Sababu mimi ndo nilikuwa kichwa cha familia. Mtu ambaye alikuwa anategemewa ni mimi.
Na mkeo labda alishakutafuta labda baada ya kuona wewe umekutwa na maswaibu mazito kama hayo, mahusiano yenu yameishia wapi au ndio mmepotezea na jumla?
Yule msichana kweli mwanzoni alinisumbua sumbua sana. Sana sana. Lakini mwisho wa siku mimi niona haina faida tena sababu alikuwa yuko mbali huko na inawezekana tabia zake hazibadilika. Mwisho wa siku mimi niachana naye kabisa. Niachana naye kabisa. Niachana naye kabisa, ni kabisa. Niliachana naye. Alinisumbua sumbua mawasiliano naye nikawa sina kabisa.
Naam, hili tatizo la wewe kutoka chooni utakimbia na vitu vingine kama hivyo, jamii inakuchukuliaje?
Kiukweli bwana blaza. Jamii bwana, kiukweli jamii imenitenga sana. Hata kama wewe kila mtu anaweza kuchukia upande wake. Mwanzoni ilikuwa mtu anachukia labda mimi labda huyu jamaa chizi. Kwa sababu hata kama wewe huwezi kuona mtu kaingia chooni mzima afu ghafla tu anatoka anapiga makelele, anasema nimefanya mapenzi na maiti, nimefanya mapenzi na maiti afu yupo uchi. Blaza, hata kama wewe lazima muone mtu uchizi. Lakini mwisho wa siku ilienda. Mwisho wa siku watu wengine wakaniona mimi mchawi nini, sababu katika hata kazi zangu za uvuvi, kwa navua vua huko. Wakaniona mimi kama mimi mchawi nini.
Masuala ya kutafuta ajira au ushirikiano na wananchi au vijana wenzio umekuwaje baada ya mambo haya mauzauza haya kuwa yanakutokea?
Baada ya kuhamia huko Bagamoyo mimi si nikaanza kuvua. Kweli kwenye swala la kuvua hela nilikuwa napata sana. Lakini shughuli ilikuja tu sehemu moja ambapo kila siku mimi nakuja naambia nitangaze nifanye mapenzi na maiti. Kwa sababu baada ya kuanza kuvua nilipata sana hela. Sana hela ni sana sana. Kwa napata sana hela, yani riziki zangu zilifunguka mpaka mwenyewe nikaona da kweli maisha ndo haya. Lakini kasoro yangu ndo hiyo sasa. Kila siku naambia nitangaze nifanye mapenzi na maiti. Nifanye mapenzi na maiti. Kila siku naambia nitangaze nifanye na maiti.
Na kwa hiki kitu ambacho kimekutokea, labda umeshajaribu labda kutafuta tiba popote pale?
Yaani kaka, nikizungumzia tiba, yani tiba. Kaka nimehangaika sana. Sana ni sana. Sana. Nishangaika kwa waganga, kwa watumishi wa Mungu. Yani mbalimbali nishangaika sana brother. Mi brother nikuonesha mgongoni kwangu huko.
Sasa mimi na chale paka ambazo yani da hazielezeki. Sasa mimi hamna sehemu hapo katika mwili wangu sijapigwa chale. Nimepigwa chale paka sehemu zangu za siri kwa kutafuta suluhisho tu la tatizo langu.
Huu ni mwaka wangapi unateseka?
Huu sasa hivi ni mwaka wa 3 toka nimeanza kuteseka na ile jambo. Mwaka wa 3. Mwanzoni nilikuwa nakaa kimya, siongei. Mwaka mmoja mzima nimekaa mimi siongei. Kwa na kutoka huko Nafanya siri.
Unafanya siri.
Lakini sasa mwisho wa siku sasa ikanicost mimi. Sababu kwa nikost mimi watu wanaona mimi chizi. Basi watu wengine wanakuja wananijoki, wanakuja wananikalisha chini, wananiuliza. Wakitoka hapo wanaenda wanakaa na watu wanaambia yule mlevi, yule nini, yule mlevi, yule anavuta bangi. Wakati huo mimi situmii kilevi chochote kwa sababu mimi vilevi nilijifunza baada kila mtu ananiambia wewe, baada ya kuhangaika kwa watumishi wa Mungu, kuhangaika kwa waganga wa kienyeji. Mwisho wa siku sasa mimi watu wananiambia wewe unatumia kilevi fulani, utumii basi tumia. Na mimi sana nikawa najaribu, lakini hali ikawa ndo vile vile. Vile vile. Kilala usiku ananiambia nifanye mapenzi na maiti. Maiti anakuja usiku, anataka tufanye mapenzi na ananiambia nimtangaze.
Kwa hiyo ni kwamba usipotangaza yanakukuta mazito. Na ukitangaza kidogo unapata afueni.
Afueni yani kidogo na kuwatana kuwa naota tu labda kaja tu. Lakini ile anapokuja kama sijaongeza chochote siku hiyo kwanza, yani nitateseka sana. Nitafanya naye lakini nitateseka sana. Sana kwa sababu mimi paka na maalama, sababu unafanya mapenzi sometimes unafanya mapenzi so na enjoy, sometimes paka anakuumiza. Mpaka anakuumiza.
Hivyo ndo hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na experience ambayo unaipata kwenye hii hali au kwenye hii issue ya wewe kufanya mapenzi na hiyo maiti ambayo inakutokea usiku iko vipi kwa undani zaidi?
Ah, blaza. Yani mpaka sasa hivi, yani nikisema nizungumzie yani yani blaza, nikisema kama hapa anavyojitangaza hivi kusema nimefanya mapenzi na maiti. Yeye kama yeye akija na enjoy. Lakini nikiwa sijajitangaza akija mimi nateseka. Nateseka, nateseka, yani nateseka, nateseka sana. Anapokuja anapata taabu sana. Na anafanya mapenzi ananiambia mtangaze. Mwisho wa siku mimi bwana, kuna msichana mmoja nilianzisha naye mahusiano. Anaitwa Mariamu. Mariamu mimi aliniacha.
Huko Bagamoyo.
Huko kwa Bagamoyo. Mariamu kweli mimi sikumtongoza mimi. Yeye ndo alinitongoza. Nakumbuka Mariamu ndo alinitongoza. Sasa ilikuwa kama siara tu. Siku mimi nilikuwa na stress zangu zile ambazo zilikuwa zinanichanganya. Ah, nilikuwa mgumu mgumu, mwisho wa siku nikajikuta nimeingia kwenye mapenzi naye. Baada ya kuanza kuishi na Mariamu, kweli bwana ile dude bwana kidogo lilipunguza kasi. Yaani lilipunguza kasi kubwa sana kwa sababu vitu ambavyo kwa vinanitokea nilipoanza kwa Mariamu viacha kabisa kunitokea. Viacha kunitokea kabisa.
Maisha yako wewe ya kimapenzi na Mariamu yalikuwaje? Kwa sababu hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nataka nikuulize, kwa sababu ukiwa kama kijana tunafahamu kwamba lazima utakuwa una mwenzio. Sasa kwa upande wa Mariamu, yeye wakati uko naye, yani jini alikuwa anakuja au alikuwa
Kipindi ipo na Mariamu.
Maiti.
Ndio maiti. Kipindi inaanza na Mariamu. Mariamu kipindi ananitakataka tunaanza ile. Yaani tunaanzaza mahusiano. Unajua Tanzania kuna mwanamke unajua anakutaka unaweza kumkosea heshima akaonekana kama malaya. Yaani kipindi tunaanza Mariamu tunaanza anza. Jini ilikuwa bado ananifatafata sasa. Sio jini, maiti. Sema jini nakosea, nitapata taabu baadaye. Maiti alikuwa ananifatafata. Nilipoanza kuwa Mariamu kiukweli. Siku ya kwanza naanza kuwa Mariamu, nianza kuona tofauti. Siku ya kwanza nililala vizuri kweli. Nakumbuka ilipita Mariamu penzi yetu miezi mitatu. Penzi yetu ilifika miezi mitatu. Miezi mitatu. Kuna siku usiku. Siku bwana, da ilitokea kitu hiko. Mariamu Mohamed wewe. Da.
Mariamu Muhammad.
Ah, Mariamu Mohamed. Kumbuka ndio ilikuwa tatizo la penzi yetu mimi naye kuachana. Lakini Mariamu anajua maisha yangu, mambo yalionitokea nyuma, na nishamuelezea kila kitu changu katika maisha yangu, na yeye anajua hata session ambazo, na imani hata yeye mwenyewe alinipenda kwa sababu ya matukio hayo hayo. Mariamu usiku tulivyolala ile maiti ilitokea, lakini mimi sikuiona. Mariamu anapodai, Mariamu asema yule alikuja kama mimi, yani yeye ndo mke wangu maiti ile. Anaambia Mariamu anafanya nini kwake. Alipigwa sana makofi na akaambiwa asiwe tena na mimi.
Mariamu Pigwa makofi.
Alipigwa sana makofi mbwa asiwe na mimi.
Yani huyo maiti ilivyokutokea usiku kwa ajili ya kufanya mapenzi ilikuwa yani akamkuta Mariamu huko naye.
Mariamu nipo naye. Mimi sikumuona ile siku na ilikuwa ni maajabu kwa mara ya kwanza kwa sababu ilikuwa hata akitokea hapa na muona ni mimi tu, hawezi kumuona. Kwa mara ya kwanza nashangaa kinatokea kile kiumbe afu maiti inatokea afu mwisho wa siku eti mimi sijakiona. Mariamu shangaa anapiga kelele, anaambia mimi mchawi na kana majini ndani. Niliongea na wazazi wake, nihangaika sana. Yaani nihangaika naye sana, ili kumbembeleza Mariamu. Bembeleza sana Mariamu.
Yes.
Mariamu alinikataa.
Alikukataa kutokana na hiyo issue ambayo imetokea.
Na mpaka baba yake niliongea naye, mzee vipi? Mzee vipi bwana? Mwanao hivi na hivi, mbona hivi vitu? Mzee akiongea na mwanae, mzee mtoto alikuwa hataki. Kwa mzee alikuwa anashindwa kuingilia chochote, mzee Mohamed. Alikuwa anashindwa kuingilia kitu chochote.
Mzee Mohamed baba wa Mariamu nazungumzia, ni moja kati ya wazee maarufu sana hapa, tumepita nyumbani kwake wakati tunakuja hapa.
Nga mzee maarufu sana, anaipenda sana Yanga mzee, anaipenda sana Yanga, maarufu sana. Sasa lakini siku moja Mariamu ndo alinichosha kabisa. Baada ya tukio la kupigwa makofi ile. Mariamu alinichosha sana. Sababu baada ya kuona vile nilihangaika Mariamu kumtafuta, kuongea kwao Mariamu, kuna siku Mariamu nilimkuta na jamaa. Nilimkuta Mariamu na jamaa bwana. Baada ya kumkuta na jamaa Mariamu, nibidi nimuulize Mariamu, vipi? Umeniacha? Mariamu alichonijibu, aliniambia mimi nishakuacha, mbona muda tu. Ningekuwa nipo na wewe ningekuwa nakuja kwako. Unajua zile, ningekuwa nakuja kwako. Nishaachana naye, siwezi kuwa na mwanaume mchawi. Na wakati huo baada ya tukio lile kutokea basi baharini napo yani ndio ilikuwa balaa. Yani sasa hivi ilivyorudi tena ndio ilikuwa ni balaa. Yani baada ya Mariamu kuondoka na lile jini, yani ndio yeye na ile maiti ndio ikana zidi kunisumbua.
Je, baada ya kuachana na Mariamu kuna mwanamke mwingine ambaye alikuja katika mahusiano yenu? Yaani ulianzisha mahusiano na mwanamke mwingine au uliamua uache?
Kaka, yani hata ungekuwa wewe, yani usingetamani hata kidogo, yani utafute tena msichana mwingine, kwa sababu Mariamu mimi nilimpenda, afu na session ya mwisho ambayo nilimkuta na mtu mwingine afu ananiambia da, sishakuja kwako nini, siwezi kuja kwako tena, na sasa hivi siji kwako, washindwa kujiongeza. Hivi vitu viliniuma. Alafu sasa baada ya kutoka pale, yani ile siku kama yani nilikuwa na mikosi, ndio jambo likaanza upya kabisa yani. Kaanza ni da, yani yule alirudi kwa kasi kubwa sana. Alirudi kwa kasi kubwa sana yani, akaanza kunisumbua tena. Sasa safari hii sasa ndo alivyokuja akaelewi. Fanya mapenzi na mimi mpaka na nini, ananiumiza. Fanya mapenzi na mimi ananiumiza, ananiambia nimtangaze. Sasa safari hii alivyokuja tena akanipa na masharti kabisa. Akaniambia nifuge na kucha. Akaniambia ufuge na kucha. Na kweli ukiangalia kucha zangu mimi hizi hapa. Unaziona hizi? Kucha zangu hizi. Kucha zangu zinafikaga mpaka hivi mikono miwili yote. Akanipa masharti mfuge na kucha.
Na sababu ya kukwambia kwamba ufuge kucha ni nini labda?
Kwa mfano naye ukiwa unafanya naye mapenzi ana enjoy sana labda.
Na enjoy sana.
Ana enjoy sana labda kwa mshika sometime ana kaida anakufinya nini. Sasa na vitu vingine huwezi kuongea pasipo kutokea kitu sababu fulani au fulani. Yaani mimi naongea hivi kwa sababu nateseka. Anavyoniambia nijitangaze, ndio maana mpaka leo imani hata wewe brother nataka kunitangaza. Nitaenda kuweka huko sehemu mbalimbali. Tanitangaza mimi, yani at least watu wajue kama nifanya mapenzi na maiti na yeye mwenyewe alizike, aache kunifatafata.
Na labda hebu tuambie kidogo kuhusiana na hii issue ya yeye kuja. Ujio wake unakuaga vipi yani? Anakuja kuja vipi yani, anakuja kwa fujo labda anakuja amevaa vipi? Hebu tugusie kwanza.
Yaani kiukweli yule ana staili nyingi sana za kuja. Ana staili nyingi sana za kuja. Nikianza kuzungumzia staili ya kuja, yani anakuja kwa mambo mengi sana. Sometimes unaweza ukashangaa umetoka zako harakati unaingia ndani, labda uliacha ndani kumechafuka chafuka, hujafagia, hujatandika, unakuta ndani kumetandikwa vizuri, ndani kunanukia pilau, ndani kunanukia ndizi, ndani kunanukia nyama. Da, najua kabisa hapa kitu gani kinakuja kinaenda kutokea.
Ukishasikia tu harufu nzuri ndani kwako, kama ndo umerudi, unajua kabisa kwamba muda huu anakaribia kuja.
Ndio najua muda huu anakuja. Na sometimes hata usiku naweza nikajikuta nimelala hivi nastuka na upepo mkali mzito. Upepo mkali mzito yani unakuja ndani. Unajua wewe kashakuja, na akija unakuwa na manukato mazuri. Na akija yeye staili yake kubwa anasema mpenzi maiti. Mpenzi maiti.
Hata nikifanya naye mapenzi nikifanya naye mapenzi ananiambia tangaza. Ikabidi sasa yani sasa nikubaliane na hii hali. Na mimi sasa nitake anavyofanya anavyotaka yeye ndo nifanye. Kwa sababu nakumbuka watumishi wa Mungu nao waliniambia hivyo hivyo, bwana fanya anavyotaka yeye. Kama anataka wewe ujitangaze, jitangaze afu uone kweli unapojitangaza kitazidi kutokea. Lakini mimi najitangaza lakini bado anatokea. Najitangaza bado anatokea, lakini anatokea kwa mifumo tofauti. Sasa sijui labda akanipenda au nini. Kwa sababu nimefika stage sasa hivi paka ananipa paka hela. Sometimes yeye ananiambia paka anatoka hivi, ananiambia hata sehemu fulani utapata hela. Kweli mimi natoka hatua kadhaa nakuta mlangoni kwangu burungutu la hela. Shapata sana hela sana.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya faida ambazo unazipata.
Ni kweli hiyo ni moja ambayo ya faida naipata. Sio faida, ni mateso tu.
Pesa nyingi, pesa ni nyingi ukilinganisha faida na mambo na hasara, kipi unaona kwamba kina uzito zaidi?
Kwa sababu sasa nini siku zote blaza wanasema hivi, yani bora wali nyama kwenye amani kuliko bora ugali mlenda kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Blaza, hata mtu uona kama una na amani ya moyo hata upewe kitu gani blaza, yani huwezi kukaa sawa hata siku moja. Yani kweli mimi yani si enjoy sasa hata kama hizo hela, kwa sababu hela zake yenyewe zina masharti. Kuna vitu ndio usifanye, usitumie na mwanamke, usitumie na nini. Ile kubwa naomba tumia gharama yoyote, tumia yani kitu chochote, ujitangaze kwa watu umefanya mapenzi na maiti, mimi ni mpenzi wako. Hata hela zake sometimes anazonipa ananiambia nijitangaze hivyo hivyo. Nimefanya mapenzi na maiti.
Na labda tuelezee kuhusiana na muonekano wa hii maiti ambayo inakusumbua.
Yani sasa nikiongelea hapa, yani kwa nikizungumzia katika yani maqueen, yani warembo, nikizungumzia Tanzania hata Kajala mwenyewe ampati. Yani hata Kajala wa Harmonize ampati. Yani kaumbika kwa shepu ya Kajala ile, shepu la Kajala lile linaingia mara 7. Shepu ile tukamtulia namalizia hapa. Shepu ya Kajala pale, yani shepu ya Kajala inaingia mara 3. Shepu ya Kajala inaingia mara 7. Katika ile shepu ya mwanamke ni mzuri. Kwa kweli maiti ni nzuri, nzuri. Hata Harmonize yani ukimwekea hapa wewe maiti na Kajala hawezi kumchukua Kajala, lazima ichukue ile maiti. Yani ana umbile wewe mniambie ile shepu ya Kajala ile kwa maiti ingie mara 7. Sasa mtu ana uzuri gani?
Aise, kweli ni hatari. Kwa hiyo, je, shepu na muonekano ndio moja kati ya sababu ambazo zilikuconvince wewe kufanya nayo mapenzi kwa siku ya kwanza kabisa mocho?
Kaka, swali yako baza. Kusema shepu, kusema nini hivyo nitakuwa kama nakosea. Yaani kubwa ni tamaa tu. Mimi nijikuta tu blaza nafanya kila kitu. Yaani sikujua imekuwaje, lakini kine uzuri ya maiti ni nzuri, ni mzuri sana. Sana. Yaani nikizungumzia kwenye urembo hamna. Hamna. Huo mshepu wenyewe hamna. Mwe awe Kajala, awe Mobetto, awe Paula, awe Tunda, awe Masepetu, awe Irene Uwoya, wote kwa ile maiti hawaifikii uzuri wao. Yaani haifikii, yani mzuri zaidi ya sana. Yaani kwa wengi ulize shape ile ya Kajala ile ya jinsi ilivyo ile. Afu ingie mara 7 kwa hiyo maiti. Ni mzuri sana. Sana ni kweli. Na maiti inazidi kunisumbua, inaniambia nijitangaze. Nitumie yani uwezo wangu wote nijitangaze. Ndio maana mpaka leo mimi najitangaza. Sababu unapojitangaza mimi ndo
Naam. So kwa hiki kitu ambacho kimekukuta, labda unahisi kwamba msaada gani ambao unakufaa sasa hivi ili ujiepushe na hii tatizo baada ya ukiachana na hii kujitangaza kama leo tulivyokuja kwa ajili ya kusaidia hilo swala?
sasa hapa hamna chochote zaidi ya kujitangaza tu. Hamna chochote zaidi ya kujitangaza. Kwa sababu unaposema hivyo hata mimi nishahangaika. Mimi nimepigwa mpaka chale sehemu zangu za siri. Nishahangaika sana. Yaani hamna chochote zaidi ya kujitangaza tu.
Yaani umepoteza matumaini katika mambo mengine ya tiba.
Yaani hamna chochote ambacho mimi chengine zaidi ya kujitangaza kusema nimefanya mapenzi na jini. Yaani niko tu basi. Nimefanya mapenzi na maiti. Sasa nikisema jini itanitesa baadaye. Nimefanya mapenzi na maiti.
Basi kwa sasa hivi ngoja kwanza tuishie hapa, lakini siku nyingine utakuja Kwa ajili ya kuzungumza pia na watu wengine ambao wameshuhudia tukio hili, alafu tujiorganize jinsi ya kukusaidia, kwa sababu tumeshawasaidia watu wawili watatu ambao wamepitia visa na mikasa mizito kama ya kwako. Unasemaje, uko tayari kwa hilo?
Sawa, afu na sawa sawa, afu na kuna muda uliniuliza muda ule ulisema akija anakujaje? Yule akija sometimes anaweza kuja hivyo, tunashangaa kama nasikia harufu ya pilau. Sikia harufu ya pilau, harufu ya manukato, ndio staili zake za kuja. Lakini kikubwa blaza, kwa hivyo vingine utanisaidia tu, lakini wewe nitangaze kama nimefanya mapenzi na maiti.
Hiyo kidogo itakupa nafuu.
Itanipa nafuu sababu watu wanavyoangalia, watu wanavyojua ndo yani mimi ndo afadhali yangu nimefanya mapenzi na maiti.
Basi kaka, hamna noma bwana, pole sana, lakini tutakuja tena kwa ajili ya kuzungumza pia na bibie ambaye ulikuwa naye katika mahusiano, namzungumzia Mariam.
Sawa sawa, yupo mtoto wa mzee Mohamed.
Anaweza akatupa ushirikiano tukazungumza naye pia.
Na itakuwa vizuri sababu yeye ndo atahisi atakuelezea vingine ambavyo mimi sababu yeye kilichomtokea vingine alielezea tu, lakini nahisi wewe ndo atakwambia hivi ni vizuri zaidi na zaidi. Ilimtokea nini nini.
Basi pole sana kaka.
Sawa, asante ndugu yangu.
Naam, mtazamaji, usisahau kusubscribe, weka maoni hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay. Endelea kufuatilia kisa hiki kwa sababu tutakuwa tunakuletea maelezo zaidi na mwendelezo kuhusiana na hili tatizo.